Alafu baada ya siku chache, baada ya muda mfupi ulienda kwenye WCB. Ningependa kujua, ina mafans wengi wa Kenya wanapenda kujua wewe na WCB ni kwamba wao walikufuata ama wewe uliwafuata ukasema bana, ningependa tufanye kazi. How did it go?
Mi sikuwahi kutafuta mtu kuhusu kufanya kazi.
Haukuwahi?
Ya sababu si niko na talent sasa. Tatafutaje sasa sehemu nikafanye kazi? So kwa ubaya, ila sikuwahi kusema naenda sehemu fulani kuomba nifanye kazi. So kwa record label. Record label lazima iwe inamtafuta mtu.
Aha. So nani ambaye alikufuata kwenye WCB?
Mimi nilitafutwa kufanya biashara.
Na Diamond mwenyewe?
Na nilitafutwa tu na watu wengine ambao yeye aliwatumia.
Aha.
Alishindwa kuniface, I think.
Oh, alishindwa kuface.
Yeah, so sasa aliwatumia watu, so manake alikuwa na labda anaona maybe pia kulikuwa kuna vitu vingi nafikiri.
Ah.
Lakini niliwaelewa. Yeah.
Okay, so alikuja ni Tale, Salam ama ilikuwa ni nani ambaye alikuja kufuata akamwambia Rich, naomba tufanye kazi?
Mmoja wa mameneja wao.
Wa mmoja wa mmoja.
Meneja wake.
Hautaki kumtaja?
Ah, nisingependa sana kuziongelea hizi vitu eh.
Okay. So walikuja na mkataba ulikuwa ni gani? Ama ulikuwa unakaa vipi? Ama walikuja kukwambia vipi na ilikuwaje mpaka wewe ukakubali ukasema bwana sawa?
Ah, walikuja kibiashara. Tufanye biashara hii tutafanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Aha.
So kwenye makubaliano tukakubaliana, okay, tunaweza kufanya kazi sawa sawa kwa hivi na hivi na hivi.
Aha. Aha. Aha.
So makubaliano ndio tunatakiwa tuyafuate.
Aha.
Yeah.
So kulikuwa na makubaliano lakini pia uliweza kufanikiwa kutoa ngoma kadhaa ambazo pia zilifanya vizuri sana. Mimi ningependa kujua kwa maoni yako wewe mwenyewe kama Rich Mavoko, do you think wakati ulipokuwa kwenye WCB ndio nyota yako iling'aa zaidi ama iling'aa zaidi kabla hujajiunga na WCB? Opinion yako wewe mwenyewe. Kuwa mwazi.
Ah, mimi siwezi ongea kitu kwenye hilo kwa sababu naona tu nipo tu vile vile. Sijaona kilibadilika kipindi niko mwenyewe au niko na wao. Sijui mimi nalionaje, ila mimi naona tu niko nafanya biashara, nafanya muziki wangu.
Kadoto unaonaje? Rich Mavoko wa
Mtu wa nje anaweza judge, ila mimi naona si normally.
ndio nataka Kadoto atuambie. Rich Mavoko kabla aende WCB na akiwa WCB
Ukweli ni jina alikuwa tayari nalo na kazi yake pia ilikuwa inajiuza yenyewe.
alikuwa na jina. Aha.
Let's just say the platform is what now was different. Vile unaweza sema kuwa wewe ni mfanyabiashara, una duka Nairobi, lakini unapata mtu pia na matawi mengine maeneo tofauti, mkija pamoja mtafanya sawa.
Ah.
So yeah.
Aha. Aha.
Na mimi pia nimuulize Tuva. Wewe mimi ulianza kunijua kipindi niko WCB au niko mwenyewe?
Thank you.
Okay, mimi nilikujua kabla uende WCB.
Basi mimi niliiti before yani hata hiyo label.
Exactly.
So yeah.
Aha. Kipindi unafanya kazi nao ilikuwaje? Vitu gani ambavyo wanasema kwamba vilikuwa poa sana chini ya WCB?
Ah. Tulifanya kazi vizuri kwenye muda wetu wote ambao tumefanya kazi. Tulifanya kazi kwa moyo kama wafanyabiashara poa.
Aha.
Na pale ambapo tuliweza kushindwana kwa nini wanasema kwa yale ambayo tumekubaliana, na pia haikuwa kwenye ubaya.
Yeah. Oh, yani ni mambo yalishindikana?
Ya sasa biashara sema, so watu wengine wamechukulia tofauti au watu ambao pia hawajui nini maana ya business wanaweza wakaichukulia kama ni kitu tofauti sana.
Okay. Okay.
So
Nini ilifeli?
ni biashara, ni makubaliano ya kibiashara. So ilishindikana, inabidi kila mtu haya tu ambayo tuliyapanga kuyafuata tumeshindwa, basi inabidi na mimi sijawahi gombana na mtu kisa pesa wala mwanamke.
Kwenye pesa, ilikuwa ni pesa zaidi.
Ni kitu ambacho siwezi gombana na mtu, najua ataniua.
So ilikuwa ni nini?
Ah, ni makubaliano tu.
Ya utendakazi.
Makubaliano ya kuyafuata kwenye utendaji wa kazi.
So mlikuwa mmekubaliana labda utaratibu wa vipi?
Kipi?
Labda
Sasa ni makubaliano yapo kwenye mkataba na mkataba ni siri ya wawili.
ah.
So kama mimi nimeweza kukubaliana na wewe hivi ukafanya tofauti, mi lazima ni decide kuondoka.
Aha. Aha.
Kwa sababu tunafuata makubaliano ya.
Okay. So wakati ambapo uli choose kuondoka pia ilikuwa na feedback. Mafans kuna wale ambao walifurahi kwamba unatoka na kuna wale ambao iliwauma, mbona unatoka WCB lebo kubwa vile.
Kasirika sana.
Kulikuwa pia na maneno mengi sana ambayo aliongelea kwenye mitandao.
Yeah.
Kuna yale ambayo labda hukutaka kuyaongea na kuna mengine ambayo labda unaweza ukayaongea.
Yeah. Kama
Unajua kuna utofauti wa kibiashara na kuna utofauti wa kishikaji.
yeah. Yeah.
Mtu kama Diamond ni rafiki yako, is he your friend? Ni mtu ambaye anasema kwamba huyu ni mshikaji wangu. Before, during na after.
Na hatukuwahi kuwa washikaji. Na hata tulivyokuwa kwenye lebo hatukuwahi kuwa pia marafiki.
Tulikuwa tunafanya biashara. Wewe unafanya kazi na watu wangapi na sio rafiki zako kwenye hapa media?
So amko
Habari ndio hiyo.
Tunaweza kuongea, lakini urafiki unaoelezea wewe ni yule rafiki yangu kweli, kila kitu tunaweza tukashare, tatizo, jambo lolote. Yule ni mtu ambaye nikutana naye kwenye biashara, kumbuka. So mimi nilikuwa na treat kama mtu ambaye nafanya naye biashara.
Mfanya biashara mwenzako.
Tunaheshimiana vizuri na tunaongea vizuri, lakini hatuwezi kuwa tunaambiana vitu vya eti mimi ni familia yangu iko hivi ana so mtu wa familia.
Binafsi.
Okay, at any point mlisha, yani wakati uko pale, at any point ukifanya kazi nao na kina Diamond, ama at any point ushai feel kwamba yeye ni mshindani kwako?
Yeah. Mimi kama ningekuwa na matatizo naye au ningekuwa na feel yeye ni mshindani, sidhani hata kama ningeweza kujoin na kwa sababu yale maneno ambayo kwamba mimi nashindana naye yalikuwa before, kama unakumbuka.
Kwa hivyo nakumbuka vizuri.
So mimi nilikuwa niko kwenye engo tofauti, yani hata siwazi kwamba naweza tukashindana. Naona kama kila mtu ana kitu chake tofauti.
Kuna watu wanasema kwamba kuna wakati ilikuwa muziki wa Tanzania ilikuwa ni Rich Mavoko ndio on top. Na ilisemekana hivyo.
Nikwambie kitu kimoja bro. Mimi nakuwaje nashindanishwa na mtu ambaye mimi niko shule, yeye ameshatoa album. Unashindanisha naye vipi?
Nani wewe ukiwa shule naye ametoa album?
Babu wa kwanza akamwambia mimi niko shule form 4.
Album ya nani?
Ya Diamond, akamwambia.
Oh, wewe ulikuwa bado uko shule.
Mimi niko bado niko shule, akamwambia natoa sasa.
Kwa hivyo kwako wewe unamchukulia kwamba yeye ni mkubwa wako.
Na mimi nachukulia tu, yani watu wasiwezi kufananisha vitu ambavyo pia hata ukitaka kuvilinganisha kiumri havilingani. Ni vitu ambavyo kila mtu ni kitu ambacho kila mtu ana nafasi yake.
Kwa hivyo wewe ushindani na Diamond.
Sijawahi mimi, unajua kwenye engo yangu sikuwahi kufikiria kama naweza nikashindana na mtu yani. Kwa sababu yani hii kitu nilopewa mimi nafikiri kama ni kitu yangu tu. So nikishaanza kushindana maana yake siamini pia nilichokuwa nacho.
Kwa hivyo wewe ushindani na Diamond wala ushindani na mtu.
Na mtu yoyote.
Na hukuwahi.
Actually sijawahi, ndio maana nimeweza kujoin. Kama ningekuwa ni mshindani, si ningewaambia nendeni bwana. So sometimes unabidi utumie tu akili yako ya kawaida. Huyu dogo alikuwa hata ana grudges ya.
Now that ulishatoka kule, washai kutafuta hata yani ile oh bro, yani ama yeah.
Yawe sawa.
Kivipi?
Kuna ile tu vipi oya vipi fresh, happy birthday, ama oya vipi fresh, mbona waendeleaje life vipi?
Waendelea vipi?
Shida ndio ile sasa hatukuwahi kuwa marafiki nje ya hiyo business. Hatukuwahi kuwa marafiki.
Aha.
Kwa hiyo hata hiyo sijui vipi mzee inaendaje, haiwezi kuwa baada ya biashara kwa sababu biashara tushaifunga.
Okay.
Na sio kitu cha kushangaa.
Naye alikuwa close kwako kwenye WCB those days, alikuwa mshikaji zaidi.
Mimi kama wote nilikuwa naongea nao vizuri.
Okay.
Ila hatukuwa na mtu wetu ushikaji karibu, ile sikuwa.
Alright.
Ila ni watu ambao tukikutana tunacheka, tunaongea.
Aha.
Kwa kuna kazi tunafanya kazi. Mimi naheshimu ile misingi ya kazi.
Okay.
Na ndio maana nikiwa kwenye kazi huwa na sahau chochote kile.
Tuva. Unajua kuna kitu najifunza pia vile vile kwa kuweza kusikiza tu kwa maishani. By the way, si kila mtu ambaye unafanya naye kazi lazima awe rafiki yako.
Kweli.
They say if you become friends it is okay, but that's not the main agenda.
Baada ya kutoka WCB kuna wale mafans ambao walikuwa wanauliza saizi uko na new management ama una operate vipi?
Na iko mwenyewe.
Mwenyewe.
Yeah.
Jeshi la mtu mmoja kijeshi zaidi.
Man solo.
Umerudi vile?
Alikosaanzia.
Sio rahisi lakini.
So nini ngumu bro? Na ulizaliwa mwenyewe.
Ndio, lakini kuna wale watu ambao wanakusaidia ndio uweze kufanikiwa.
Yeah. Iko hard. Iko hard, lakini kwenye upande wa distribution on digital wananisaidia Ziki. So wananisaidia actually nafanya nao Ziki.
Aha.
So naona hao wao wako vizuri kwenye digital platform.
Mbona usitake kuwa na management?
Ni vitu ambavyo vinakuja taratibu.
Ama hakuna watu ambao wamekuwa approach wakitaka kumanage?
Wengi, lakini unaangalia sasa.
Kwa nini una sita?
Yeah, there must be a reason.
Lazima uangalie. Ushang'atwa na nyoka, hata jani likiku touch hivi unaona sija kawa nyoka.
Disadvantage.
So unakuwa unaangalia, una mkataba unaipata, unampeleka mwanasheria, unaangalia wapi niliteleza, unataka ujue nini na nini. Hichi na hichi kitakiwa kiwe hivi, hichi sitaki kukifanya, hichi hii sitaki kukubaliana nao hivi.
Okay.
So huwezi kukurupuka tu kwa sababu umetoka sehemu fulani na kuna mtu anakuja ana pesa au ana nini, anaweza kukumanage.
Ah. Aha.
Na. So kuhusu pesa yako, ni kuhusu mi talent yangu natakiwa ifike wapi.
Ah.
So mimi ndo natakiwa niangalie hilo.
Aha. Kwa hivyo mafao yenu mlishamaliza story ya ule mkataba uliokuwepo na WCB uliisha, hiyo story iliisha, walikupa mafao yako labda, ama kila kitu kiko sawa, ama bado kesi inaendelea?
Siwezi kuwa na comment kwenye hilo swala, lakini mimi nishamalizana nao.
Aha, ushamaliza, wewe uko vizuri.
Yeah. Kabisa yani.
Sasa YouTube channel ambayo ina host muziki yako ni inakwenda na jina gani?
Billionaire Kid.
Billionaire Kid.
Billionaire Kid. Billionaire Kid ya Kiswahili.
Awali ilikuwa what happened to Rich Mavoko?
Rich Mavoko.
YouTube channel yako ile ya Rich Mavoko.
After kumove kwa hiyo management ambayo nimekuwepo, wakashikilia baadhi ya vitu kwenye digital. Wakitaka mimi niwalipe pesa, wameitisha pesa nyingi, so niwalipe. Sikuweza kufanya hivyo, so mimi inabidi ni move on, nianzishe vitu vyangu vingine ili niendelee na muziki. Yeah.
Kwa hivyo tuseme kwamba uliamua kuachana na ile channel yako ya Rich Mavoko ukaachia WCB.
Channel bado ya hata WCB sidhani kama wanaitumia. Channel ipo tu pending.
Ipo pending.
Yeah, hakuna mtu anaweza tumia na.
Okay, mafao yale ya ule muziki kwa sababu wao wanachukua.
Wanachukua wao actually, mimi sichukui chochote.
Kwa sababu wanasema ukitaka kuchukua wewe lazima uwalipe.
Sio sidai. Yeah.
Ilikuwa pesa kama ngapi hivi unataka?
Sikumbuki vizuri lakini
Takriban milioni ngapi?
Kama USD ngapi?
hatukuwahi kuongea kuhusu ni pesa ngapi, ila watu wa pembeni walikuwa wanataka wanaongea hivyo kwamba watataka hicho, watataka hicho, watataka hicho pesa.
Kwa hivyo ni pesa. Wanakuruhusu kuperform hizo nyimbo. Ukienda kwenye show unaruhusiwa kuperform ngoma zako.
Hakuna nyimbo ambayo inahusiana na WCB, nyimbo yangu yote ambayo niliandika kutoka WCB kuperform. Hakuna sehemu ambayo wao wanaweza kanikataza nisiperform nyimbo ambazo nimeandika kwa cause ile ni wanasema ni nacho, ni kitu yangu, hakimiliki, nacho hakimiliki.
Na je, kwa ngoma kama Roho Yangu iko kwenye channel gani?
Yaani ni kitu yangu. Ziko kwenye nyimbo kwenye channel ya Rich Mavoko.
Kwa hivyo saizi pia
Wanachukua mapato yote. It's okay.
Yote.
wanachukua mpaka mapato ya ngoma uliotunga kabla.
Yote.
So Judas watu wanaofanya wako kwenye industry wako hivi.
Mimi nawashwa sana kuuliza hili swali.
After biashara unakuwa adui. After
Biashara
Kwa adui.
unakuwa adui. Watu wengi ambao wapo wameshikilia industry. Sio shida kwangu. Mimi sio shida kwangu hata ukinichukia na nahisi kama ni hauwezi kunipunguzia hata siku za kuishi. Mimi sio shida. Shida ni uelewa wa wao, maana ya biashara na vitu binafsi. Ya shida ni kwao.
Kwa hivyo hata ngoma kina Roho Yangu Kadozo ana swali.
It is sad. Yani alitilia yeye his own sweat, alafu mtu mwingine yani kule kibinafsi na it's just sad.
Wanataka kutake kila kitu. Yaani watu wa management wanapenda kuhit kila kitu cha nyuma na cha kwao na cha kwao. Yaani wanataka kuhit everything ya you have ili ukue
Mavoko,
Wanakula.
hapo ndani. It's okay.
I'd want to know before ulipopata kuingia katika WCB, ama mkataba na mtu mwingine yote, did you go through your contract? Unajua watu wengine wasanii wengi, they don't read.
Hawasomangi kweli.
You just get in there with your crew.
Wale.
Did you go through your contract, Rich?
Ulisoma kila neno?
Everything.
Na wakili wako mkaangalia vipengele, kuna vyote viko sawa?
Vipengele viko sawa. Hamna kitu ambacho ilikuwa iko mbaya. So watu wameshindwa kufuata vipengele.
Mimi kidogo kinachonipa maswali ni ngoma zako ambazo ulizirekodi
Nakera
Hiyo
kabla.
kitambo kabla ya kujiunga.
hata mimi pia ni kitu ambayo naitazamaga nasema hii kama ni kitu yangu, ni kitu yangu.
Huu ni unafiki.
Kama sikuwahi kuiba, hii itarudi kwangu. Lakini hata sio issue ambayo inaweza ikanistopisha mimi nisifanye muziki.
Huu ni unafiki.
Ndio maana that's why nilimove nikaanzisha channel mpya. Ilikuwa nimeanza iko zero, nawe na subscribers 180,000. Na hiyo Billionaire Kid. Na hiyo ambayo niliacha ilikuwa na laki na kitu. So unaona hivi Billionaire Kid nakuja napita channel ile, mambo yangu yanaendelea, naweza kufanya kazi na vitu vyangu vingine ya mimi I think labda sana sana itakuwa nimejifunza kitu.
I see. Oh, kwa hivyo haijakurudisha nyuma. Kikubwa ambacho ni?
Sionagi kama naweza nikastopishwa. Najifunza kwenye kila situation. Iwe mbaya nzuri, kuna kitu unajifunza hapo. Usipende kuwa side yako ukaona unaonewa. Unatakiwa ujifunze pia kwenye situation yako. Wewe pia unaweza ukaona makosa. So mimi nishajifunza hapo.
Kuna wale ambao walisema kwamba Rich Mavoko baada ya kutoka WCB nyota yake haing'ai. Kuna wale ambao walisema kwamba Rich Mavoko baada ya kutoka WCB mambo sio kama zamani. Sasa hivi channel yako naona imegrow. Kwa wale ambao walisema vitu kama hivi, wewe mwenyewe umejitahidi umeweza kufika hapa mahali ambapo umefika.
Ndio.
Kwa wale ambao wanasema hiyo kauli kwamba nyota yako kama ambayo ilipotea baada ya kutoka WCB, what do you have to say to them?